Anasema Saudia yasema watoa amri kuwa waweza kuenda kufanya umra bila ya marehemu. Je, yafaa?
Kwanza ni kuwa anayetoa sheria ni Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani na kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Saudia wala si Masri wala si. Kwa hivyo Saudia ikisema ya kuwa imetoa ruhusa mwanamke aweze kwenda kufanya umra au kufanya haji, yani bila maharimu, hiyo haiwi yani ni huja, yani kwa itakuwa afaa mwanamke kufanya hivyo, la, kwa sababu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ya kuwa la tusafir almar'atu, asisafiri mwanamke illa maadhi mahram, illa akisafiri asafiri na mtu ambaye kwamba yani ni katika mahram yake. Na katika masala ya haji alikuja bwana mmoja akamwambia Mtume ya Rasulullah, alipokuwa Mtume awatangazia kuhusu ufaradhi wa haji, akamwambia ya Rasulullah, mimi bwana nimejiandikisha katika vita kadhaa wa kadhaa wa kadhaa na mke wangu anatoka yeye yani kwenda kuhiji, je, nifanyeje ya Rasulullah? Mtume akamwambia cancel safari ya kwenda kupigana jihadi, ungana na mke wako, nenda ukampeleke mke wako wapi? Haji. Kwa hivyo sasa mtu yote akija akifungua mlango kusema kuwa yafaa, haiwi ni huja kuwa yani jambo hili litafaa, isipokuwa tutabaki pale pale katika kauli ya Mtume ya kuwa mwanamke asisafiri hata masala kwenda haji, hata kwenda sehemu yoyote ambapo kwamba ni safari ya Mtume. Katika hadithi nyingine akafahamisha akasema ni safari ya siku moja, yani usiku na mchana, masaa 24.
Ndio. Ndio.
Ikiwa ni hapa town na Kisauni, masala mengine ikiwa ni hapa na Shuda, lakini ikiwa ni masafatul qasri au ni mwendo wa siku moja ya masaa 24, basi Mtume amemtaka yule mwanamke akisafiri asafiri na mahrim yake, ima ni mume wake ama mamake ama babake. Wallahu a'lam.